Pamoja na kuwepo upungufu huu, serikali kama hatua za mwanzo kabisa iliamua kuweka utaratibu wa kwamba hawa wazalishaji wa sukari wawe wanapewa vibali kwa ajili ya kuagiza sukari inayopungua, wazungu wanaita gap sugar, ile sukari inayopungua, na zoezi hili linafanyika vizuri, wale wanaendelea kuleta. Kumekuwa na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanataka kulazimisha kuleta sukari nje ya utaratibu huu, na serikali imefanya hivi kwa nia njema tu. Kwanza imekubaliana na hawa wamiliki wa viwanda waongeze uzalishaji hatua kwa hatua, na nataka niwajulishe kwamba zoezi hilo linakwenda vizuri, lakini pamoja na hilo hawa hawa ndio wabebe jukumu la kuleta ile sukari inayopungua. Kwa hivyo zoezi hilo linakwenda vizuri. Wale wanaojaribu kuhangaika kwa maslahi yao, serikali iko macho na inafuatilia. Na ningependa kufafanua kwenye eneo hili, serikali inachukua hatua hizi kwa sababu kuu mbili. Kwanza, kuhakikisha Watanzania wanapata sukari na wanapata kwa bei nzuri. Tunatambua kwamba bei kwa sasa kidogo zimepanda kwa sababu mbalimbali ambazo nitawaeleza, lakini zaidi ya hapo Watanzania wapate sukari salama. Kwa sababu tukiachia sukari kila mtu anaingiza, wako watu watatuletea sukari ambazo zimeshapitwa na wakati, zime expire huko kwenye nchi ambako zinatoka, wakalishwa Watanzania hapo, baadaye wakapata madhara. Lakini pamoja na hilo, kumekuwa na juhudi ambazo serikali inazifanya, juhudi kubwa za kuhakikisha uzalishaji wa sukari unaongezeka kwenye nchi yetu. Tunavyo viwanda vyetu vile vikubwa, kiwanda cha Kagera kinamilikiwa na ndugu zetu wazao wetu, karibu viwanda vyetu vyote. Tunacho kiwanda cha Mtibwa, tunacho kiwanda cha Kilombero, tunacho kiwanda cha TPC. Kiwanda cha TPC kina uzalishaji mzuri. Kilombero na TPC serikali inamiliki asilimia 25, vingine vinamilikiwa na Watanzania wenzetu, lakini kwa ujumla wake viwanda hivi na vyenyewe viko kwenye programu ya kuongeza uzalishaji. Hivi viwanda vitatu peke yake katika kipindi cha miaka mitatu ijayo vinatarajia kuongeza uzalishaji kwa kiwango cha tani 265,000. Hizi tani 265,000 zitakwenda kuungana na tani 367,000 ambayo ni rekodi ya uzalishaji wa msimu uliopita ulioisha mwezi wa 4. Kwa hiyo nchi yetu sio muda mrefu inatarajia kuwa na uzalishaji wa zaidi ya tani 660,000 katika kipindi cha miaka mitatu ijayo. Wakati huo tutakuwa tena hatuzungumzi upungufu wa sukari. Viwanda vyetu hivi vinafanya kazi kubwa. Kuna kazi kubwa inafanywa kule Kagera Sugar ya kuongeza shamba. Wanataka kutoka tani wanazozalisha sasa tani 70,000 waende tani 145,000. Kuna tani zingine zinazalishwa huko Kagera Sugar, Mtibwa na viwanda vingine. Manyara kule kuna kiwanda japo ni kidogo, lakini nacho kimeanza kuongeza uzalishaji. Msimu uliopita wamezalisha kama tani 8,000. Kwa matarajio ni kwamba nchi yetu sio muda mrefu haitakuwa na tatizo kubwa la sukari, na serikali inahakikisha inakaa bega kwa bega na wazalishaji wa sukari ili tusiende kwenye upungufu huo wa sukari na nchi ikapata tatizo. Lakini zaidi ya hapo, serikali inaendelea kuhamasisha uanzishaji wa mashamba na viwanda vipya vya kuzalisha sukari. Hivi ninavyozungumza nanyi, wawekezaji wenzetu wazawa Bagamoyo Sugar, mnafahamu huyu ni mzee Salim Bakhresa, Said Salim Bakhresa, amefanya uwekezaji mkubwa pale Bagamoyo. Kiwanda kile kinatarajiwa kuanza kuzalisha sukari kuanzia mwakani mwezi Juni. Matarajio ni kwamba kitaanza na kama tani 20,000, lakini uzalishaji huu utapanda taratibu katika kipindi cha miaka mitatu. Kiwanda hiki tunatarajia kianze kifikishe uzalishaji wa zaidi ya tani 50,000. Kwa hivyo hiyo ni Bagamoyo Sugar. Lakini pia mnafahamu kuna mradi mwingine tena wa uzalishaji wa sukari unaotekelezwa kwa ushirikiano wa NSSF, shirika letu la hifadhi ya jamii, kwa kushirikiana na magereza. Wanashamba wanalima kule Mbigili, tayari wameshalima shamba zaidi ya ekari 2760 na kitu huko, ambazo pia na zenyewe ziko tayari kwa uzalishaji. Hivi tunavyozungumza shamba hili liko tayari, lakini mitambo hivi tunavyozungumza inafungwa. Kiwanda hiki kinatarajiwa kuanza kuzalisha mwezi Julai mwakani. Kati ya Julai na Agosti mwakani 2022 tutaanza kupata sukari kutoka kiwanda hiki cha pale Mbigili, inaitwa Mkulazi 2 ama Mkulazi namba 2. Kwa hawa wanatarajia kuzalisha takriban tani 50,000. Kwa hizi zote sasa nikizijumlisha tani hizi 50,000 ukijumlisha na zile 265,000, ndio hiyo sasa nakwambia ni tani 305,000 zinakwenda kuungana na tani 367,000, tutakuwa na tani zaidi ya 670,000 hivi ambazo zitakuwa zinazalishwa ndani ya nchi, na wakati huo hatutazungumza tena mahitaji ya Tanzania kuleta sukari kutoka nje ya nchi. Kwa hivyo hayo ndio niliona niwajulishe kwa leo ambayo yamejitokeza kwa wiki hii. Ndugu zangu, niwahakikishie tu kwamba serikali itahakikisha Watanzania wanapata sukari. Juhudi kubwa kwa sasa zinaelekezwa kuhakikisha wanapata sukari ya kwetu kwanza wenyewe inayozalishwa hapa nchini, sukari salama, lakini kwa gharama nafuu. Na safari hii inawezekana.
Mnafahamu kwamba serikali yetu sasa hivi inafanya juhudi kubwa za kuongeza uzalishaji wa umeme. Kwa matarajio yetu ni kwamba, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha kuongezeka kwa bei ya sukari ni gharama kubwa za umeme. Kwa hivyo serikali kwenye uwekezaji wetu wa megawati 2115, matarajio yetu ni kwamba uwekezaji huu pamoja na umeme mwingine ambao unatarajiwa karibu megawati 580 hivi kutoka Rumakali na Ruhuji kule Njombe, matarajio ni kwamba nchi yetu itakuwa ina umeme wa gharama nafuu unaozalishwa kwa nishati ya maji, na hivyo viwanda hivi vitaweza kupata umeme nafuu na uzalishaji ukawa wa gharama nafuu.